Naye pia amefika kwenye tukio la mdogo wake Shobi Yopa kwenye uzinduzi bwana wa albamu yake ya nyimbo traki 19 ambazo zipo na kuna bonus. Tutazungumza mengi sana kuhusiana na albamu yote nzima na kuna yale ambayo atazungumza bwana kuhusiana na industry ya sasa hivi, kitu gani ambacho anamisi kiwepo na kisiwe kwenye mziki. Brother, shikamoo.
Sawa, marhaba.
Mambo anasemaje?
Safi.
Mara nyingi woga inawakata sana mudi ukisikia kwamba shikamoo.
Mimi nafurahi kwa sababu si ukubwa, si heshima. Salamu za heshima hizo.
Okay. Siku moja niliwahi kupiga na wewe interview ukasema kwamba wewe ni babu na ndio maana nimetanguliza sana shikamoo.
Asante.
Okay. Sawa. Nafikiri kwamba umefika kwenye tukio la mdogo wako na kuna mengi sana ambayo yameshaongeleka bwana, watu ni wengi ambao wameshaingia na wewe pia ukiwemo. Yapi kwanza ambao unaweza ukawaambia watu ambao hawakuipata nafasi ya kuja kushiriki kwenye IP? Kwenye albamu nzima?
Labda nachoweza kuambia ni kwamba amepitwa, atapitwa na vitu vikubwa sana kwa sababu albamu imebeba nyimbo kubwa kubwa. Mdogo wangu amejitahidi sana. Nimepata nafasi ya kusikiliza kwa siri.
Okay.
Nikiongea sana nitakuwa nimefichua siri za watu. Kwa tusubirie tu humo ndani tusikilizie.
Okay. Licha na yote bwana, kuna wasanii wengine ambao hawakuipata nafasi ya kuja na wameshiriki kwenye albamu nzima. Wewe unaona ni kitu gani ambacho kimemisi sana mpaka wenyewe washindwe kushiriki?
Siwezi kujua kama wamekutwa na nini, labda wamesafiri wengine, labda wamepata emergency na vitu vingine, siwezi kujua kabisa.
Sawa. Kwa yale mazito ambayo unayaona kwenye uandaaji na kila kitu, kwa sababu tuliwahi kupiga story ukazungumza kwamba utakuja kuangalia kwanza uandaaji wenyewe wa tukio, kama ikifiti utakaa na kama haijafiti pia utaondoka. Kwa gisi ulivyoona maandalizi yote nzima amekaa vizuri?
Naona maandalizi yako vizuri. Kamati ya maandalizi napokea wageni, inaonyesha sehemu ya kukaa. Hapo ndo tunasikilizia sasa, baadaye tutaona kitu gani na vitu gani na vitu gani.
Sawa, mazito ya safari uwaga ni mengi sana na mtu uwaga anakumbana na vingi. Na pia nyie pia ni wasanii ambao mshakumbana na vitu vingi sana. Yapi ambao unatamani ambao yanaweza akaondolewa ili mradi tukio lipite vizuri na yale ambayo yanaweza akaongezwa pia ili mradi tukio lipite vizuri?
Kwanza kabisa ni kuepukana vurugu, ulinzi huo mwingi, tusichangamane na mashabiki kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wakishalewaga wanataka sasa walete vurugu kwa sababu ya kutengeneza ile attention, wawaharibie wasanii, waharibu sherehe za watu. Kwa hiyo nafikiri wangeboresha sana, wangewekeza sana nguvu sana kwenye ulinzi kuhakikisha kwamba kamati ya maandalizi imekuwa makini, lakini pia ulinzi umekuwa makini kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri, kwa sababu sherehe inapotokea vurugu, sherehe yote ukawa ukijua kwamba hiyo sherehe imeshakuwa na dosari tayari, na hiyo dosari wake inamkuta msanii na management yake, na maana wa kuweka kufanya arrangement, mipango vizuri ya kupanga team.
Okay.
Bwana, nyinyi mtasimamia kuhusu ulinzi, nyinyi mtasimamia kupanga watu na sehemu zao, wasanii watakaa hapa, wageni wengine kawaida watakaa hapa, mashabiki watakaa hapa hivyo. Yeah.
Sawa, kwenye alpo bwana, watu wengi sana uwaga wanaona wasanii kwenye hatua hiyo ya nani ya kuja kushiriki kwenye matukio. Watu wengi uwaga wanaona wasanii wanakuja na mabodyguard, lakini kwa upande wako uwaga sio mtu wa kupenda brand sana, licha na kuzingatia kile ambacho wanachokifanya kwenye tukio. Kipi ambacho uwaga unaona kwamba akifiti sana kwa wewe kuzingatia kuja kwenye tukio ukiwa na bodyguard?
Ni vile tu kila mtu ana lifestyle yake.
Okay.
Kuna muda na nikiwa niko vizuri na nakuja na bodyguard, nikiwa mwenyewe binafsi. Sasa leo nimekuja na wife, nimekwambia wewe ndio utakuwa bodyguard bwana. Yaani wewe ndio utakuwa bodyguard. Kwa hiyo lazima mara nyingi inatokea mara kwa sababu ulinzi na unaweza nikaa nimetoka meza haiwezi kubaki empty.
Na mara nyingi sana inatokea hiyo ukija kwenye shughuli. Okay.
Kuja mwenyewe kwenye sherehe sio kweli. Kwa hiyo nakuja napiga picha yangu pamoja na wife yuko pale, nakuwa nalinda nini meza, kwa sababu kuepukana na michanganyiko ile ya watu hapa na hapa, zaka amepita akaacha amefanya vitu vya ajabu hivyo. Yeah.
Sawa. Kwa upande wa maisha ya kawaida, sawa, mambo ambayo uwaga unapendaga sana kuzungumza sana kabla ya kuingia kwenye masuala ya industry ni yapi? Kwa sababu unajua bwana, wasanii uwaga mna mambo mengi sana, uwaga mnaongea vingi, lakini kwa upande mwingine uwaga mnachukulia kwamba maisha ya usanii sio ya kawaida sana sana.
Mimi mbona mtu normal sana. Mimi ninachokifanya kwenye maisha ya kawaida ndicho nachokifanya kwenye muziki.
Okay.
Ukiangalia mimi sio mtu wa ku show off sana zile. Kwamba nikifanya kitu lazima nikionyeshe kwa watu, nitambe na watambie mashabiki zangu na mimi waga sifanyi hivyo kwa sababu ninachokiishi ni real life. Hata nikiwa nacho mimi watu wanajua kwamba ninacho. Hata bila kupromote, hata bila kutangaza kwamba mimi nimenunua hichi. Mimi watu wanakuwa wanajua kwamba nina kitu fulani. Kwa real life yangu mimi ndio hiyo hiyo nilio nayo kwenye sanaa. Isipokuwa tu kwenye sanaa nakuja kuwadondosha tu ni mangoma makali, hivyo challenge kali, nini video kali, kitu kama hicho. Ndio tofauti, lakini kwenye real life ninachokiongea ndicho nachoweza kukiongea pia kwenye ninachokiongea kwenye sanaa, nikiwa kwenye maisha ya sanaa na maisha yangu ya kawaida Havipishani sana.
Sawa.
Yeah.
La uchokozi pia tumeona kwenye track ambazo zipo 19 za albamu nzima. Kupo msanii ambao ni wa kwako Joelis. Na watu wengi sana wanasema kwamba bwana ametoka na hatujamuona sasa hivi kufika kwenye tukio. Yapi ambayo unaweza ukawaambia watu wapate kuelewa kile ambacho kipo? Labda Joelis atakuja au kuna mujibu wa vitu ambavyo umeshazungumza na kamati nzima ya Shobi Yopa kuhusiana na msanii?
Kamati mzima ya Shobi Yopa kufanya mpango wa kumrudisha Julius, wa kufanya yeye aje kushiriki kwenye sherehe hii.
Okay.
Kwa hiyo ifahamike kuwa Julius hatatokea kwa sababu mpaka leo hatujafikiana kuhusu Julius kufika.
Okay. Okay.
Kwa hiyo Julius bana, ngoma yake iko hapo, ngoma kali, maandishi makubwa, ngoma moja sana ya kimapenzi nzuri na ina make sense, lakini tutaishia tu kusikia tu yeah.
Yapi ambayo amempelea sana sana, yale ambayo amepelea sana sana mpaka Joelis ashindwe kufika kwenye tukio? Ni upande wa fedha, njoruko, au kuna yale ambayo maongezi hayakwenda vizuri?
Nafikiri maongezi hayakwenda vizuri kwa sababu kama wangetaka kuja yeye kuja angekuja.
Okay.
Kifupi waliona tu labda hawezi kuja hivyo, la sijui kama shida ni pesa, sijui shida ni nini. Isipokuwa labda waliona tu haina hata haja, labda atakuja kwenye kipindi cha video, labda atakuja kwenye kipindi kingine, lakini kipindi hichi ameona tu aperform mwenyewe stejini bila mwanamke na ameimba na mwanamke.
Okay. Sawa, watu wengi sana uoga wanazingatia time. Na kwa upande wa nyinyi wasanii pia ni kitu ambacho kinawaumiza sana. Watu walitegemea kwamba tukio itakuwa saa 6, lakini sasa hivi tukio haijaanza kufanyika, yani haijaanza kufanyika.
Yeah.
Kwa mujibu wa hayo, yapi ambao uoga mnazingatia sana kwenye time, kwa sababu uoga mnafika nyuma sana kwenye tukio?
Yani hicho ndio kitu pekee ambacho tunafeli sana. Nikiangalia sasa hivi tunaelekea saa 12 mzee wangu. Alafu event bado ndo bado wanakaribisha watu nini, event haijaanza na watu washakuwemo. Kwa inapofika ndio maana kuna muda wasanii waga tunalaumiana.
Okay.
Fulani anavimba sijui na nini. No, wewe umetuambia saa 8 mpaka saa 12 au saa 1. Inapoenda saa 1 mimi naondoka nyumbani. Kwa hiyo sitoangalia sijui nisha perform sijui kikubwa nimefika, umeona nimefika kabisa, nimekaa nimetulia. Sasa inapotokea swala kusema kwamba sijui ameenda bila kuperform, hawa ni masuala mengine sasa. Mimi huwa napenda sana kutangulia na nimeongea mapema kwa sababu mimi napenda sana kujisimamia kwenye swala la muda.
Okay.
Unaponialika kama ni issue ya saa 4 za usiku niambie bado tunatoka saa 4 za usiku. Kama saa 12 12. Sasa mpaka muda huu 12 inaenda kuenea bado dakika sura kama dakika 16. Event haijaanza. Ninapotoka au kitoka msanii mwingine event tutakuachia wewe mwisho wa siku, sijui vitu gani hivyo. Ila tuzidi sana kuzingatia muda wasanii. Tunapoandaa event tuzingatie muda kwa sababu ni muda elekezi kwa serikali.
Okay.
Serikali inatupa muda. Tumeomba kibali, tumepata, tumepewa muda, bwana fanyeni event yenu kuanzia saa hizi mpaka saa hizi. Zingatieni kile kitu. Kwa sababu doria inapopita ikinikuta mimi nipo huku, mimi nikikamatwa utaweza kunilipia hela. Sijui unaelewa. Kwa lazima na mimi pia niende vile ambavyo sheria inasema. Yeah.
Okay. Sawa, kwenye muda hapo watu wengi sana wanasema kwamba ishakuwa kinyonge sana na ishakuwa mazoea sana kwenye wasanii wengi sana. Kipi ambacho unaweza ukashauri wasanii wengine licha na kwenye tukio zako pia kwenye muda uoga unapelea, lakini sana sana sio vile kinamna fulani ama mmoja?
Wasanii wengi wajaribu kuiga style yangu ya kufanya event.
Okay.
That's why mimi naona mimi sinaga event nyingi.
Okay.
Ila nikija kufanya event nakuwa nazingatia sana muda ndugu yangu. Yaani mimi mpaka hiyo saa 8 ningekuwa nimeshahakikisha kwamba muziki unapigwa na watu washaanza kuingia. Kwa hiyo ifika hadi saa 10 event imeanza. Ngoma 19 ni nyingi mzee wangu. Kuziperform hizi unaweza ukachukulia kawaida, lakini hizi ngoma ni nyingi. Mpaka uje uzimalize mpaka saa 1 ni ngumu sana. Bahati nzuri mimi track yangu namba 2 sina shida sana. Nafikiri wakianza hata saa hizi nitaua na nitaondoka nyumbani.
Chapo tu na kuondoka.
Chapu sana. Track yangu namba 2 pale ya.
Watu wengi wamezungumza kwamba kuna wasanii bwana wamelewa brandi na kusema kwamba hichi ambacho kilichofanyika hatujakipenda, na kuna wale ambao wamefunga safari na wakaondoka na wanajua kwamba tukio litafanyika tariki 15. Kwa upande wako unawezaje kuambia kitu kuhusiana na haya ambayo wanayoyafanya kwenye muziki?
Siwezi kutoa comment kwa sababu sijui kwa nini mtu ameondoka na najua kuna event ya tarehe 15. Sijui kwa nini, isipokuwa labda management zao ndo labda wamewatuma wakafanya kazi.
Okay.
Kama inapotokea issue ya emergency ya kazi lazima mtu aondoke. Hata mimi management yangu kwa sababu tumekuja kusupport.
Okay.
Hujalipwa hela.
Na jambo limefanyika na management pia.
Inawezekana pia hujalipwa hela katika kuja kwa sababu kwa management hawatakosa pesa zao kisa tu kuja kushiriki kwenye event. Kwa hiyo lazima watakutuma nenda sehemu fulani kafanye hivi, kafanye 1 2 3 1 kati ya kazi ambayo sitawaingizia nini pesa na ni mkataba. So siwezi kucomment sana kwenye hilo swala. Kwa hiyo kila mtu ana haki kwa upande wake. Yeah.
Sawa, maneno yako huwaga ni mazito sana. Yapi ambayo unaweza ukawaambia watu ambalo ni la mwisho kwa upande wako?
Nawapenda sana watu, napenda sana support yao, wakae tayari kusikiza ngoma yangu mpya kabisa ambao wote tunaenda kumshukuru Mungu.
Okay.
Hao wapendi gospel. Hao washaipenda.
Na wameona gospel kwenye mitandao.
Wameshaona kionjo cha ngoma nimeimba nani acapella pale. Tusubiri next week tufanye nini, lakini pia tusupport media zetu za nyumbani.
Watu wengi wanasema mshika mawili moja la mponyoka, lakini silo la gospel.
Lipi nimeshika sasa, lingine sijashika. Sasa Pasilisa aliimba na Selfie na sasa hivi anaendelea na ngoma zingine.
Oh, na wewe pia wazingatia kwamba utakuwa hivyo.
Mwimbaji yote hawezi kukwepa kuimba. Yaani lazima tumshukuru Mungu hata kama ni sisi wana sanaa.
Okay.
Lazima tumshukuru Mungu. Lazima tumshukuru Mungu kwa sababu wote hapa tunaishi chini ya jua kwa amri ya Mungu.
Okay.
Nendeni mkajaze dunia, hatujajaza. Tunakula kwa jasho eti.
Okay.
Tunakula kwa jasho, wanazaa kwa uchungu.
Okay.
Hivyo yani hata ukiwa wewe msanii lazima utembee katika sheria za Mungu.
Okay.
Kwa hiyo kuna muda lazima tumshukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Sawa, asante kwa muda.
Nashukuru.
ISTV.